Mwangalizi wa kanisa la KKKT ambalo wanakwaya watano walifariki kwenye ajali walipokuwa wakienda msibani amefunguka kwamba waliambiwa wawazike mapema marehemu kwa sababu ya majeraha waliokuwa nayo. Tufahamu ajali huwa inafanya vibaya sana kwenye miili yetu. Utakuta mwingine kuna majeraha ya wazi, unakuta mwingine kuna majeraha kama hivyo ya mwili. So ni kama ambavyo tunaelewa jamani, huwa binadamu huwa tuko wazuri tukiwa hai tu hivi, bado moyo unadunda, mishipa ya damu inakuwa inazungusha damu, lakini pale moyo ukisimama, mwili huu huwa unaharibika. Kwa hiyo amefunguka kwamba waliambiwa hospitalini baada ya maana ajali ilipotokea zile maiti zilipelekwa hospitalini kwa ajili ya uchunguzi, lakini pia ni utaratibu wa serikali. Kwao wamefika kule wakakuta zile maiti, wakaambiwa hizi maiti zisipite siku mbili, zile zimeshazikwa. Yaani hata kama mtu awe na fedha ya kuweka kwenye fridge mwili, lakini zisipite siku mbili. Mungu tuendelee kututia nguvu jamani. Hii inatufunza kwamba hatutakii kuwa majeuri duniani, tunapita tu. Hii dunia sio yetu. Thanks for watching.